Wengine wanafunga kwa jina la Allah. Allah ni Mungu wa Waislamu, sio Mungu wa Kristo. Na Yesu ndio Mungu wa Kristo, sio Mungu wa Waislamu. Jana nilikuwa naangalia kwenye television. No, ilikuwa kwenye mitandao. Nikaona clip moja, amekaa pale mtumishi wa Kikristo na mwingine amekaa hapa mtumishi wa Kiislamu. Likaulizwa swali, nikashangaa. Swali kaulizwa, je, hizi dini Waislamu na Wakristo, Mungu ni mmoja tunayemwabudu? Nashangaa watu wakasema ndio Mungu ni mmoja. Hapana. Mungu sio mmoja tafadhali. Mungu wa Waislamu ni Allah na mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Full stop. Mungu wa Kristo ni Yesu Kristo. Mungu wa Wakristo ni Yesu Kristo. Na huko mbele tutajua kwamba Baba ni Yesu Kristo, Mwana ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Hiyo somo mtaona kwamba baadaye. Kwa hiyo Mungu mmoja pekee wa kweli, jina lipitalo majina yote ni Yesu Kristo. Ndiyo Mungu wa Kristo. Ndiyo Mungu wa Kristo. Sasa wakasema, je, ninyi wa Kristo na Waislamu mtakuwa ni Mungu mmoja mnayemwabudu? Nikasikia watu wanasema ni Mungu mmoja. No, nikasema ajabu, ningekuwa pale ningekanusha. Sio Mungu mmoja. Kwa maana kama Waislamu wanaita mimi kafiri, tutakwenda mbingu moja? Mimi nitakwenda mbingu ambayo wanaita makafiri. Na mimi nasema Waislamu ni wapagani. Kwa hiyo unaposema Waislamu ni wapagani, basi watakwenda mbingu yao ambao mimi naona ni wapagani, lakini watakwenda mbingu yao sio wanasema peponi, sijui, mimi sijui. Lakini ukweli wenyewe ndio Waislamu watuona sisi Wakristo ni makafiri, na sisi tunaona Waislamu ni wapagani. Sasa useme kwamba ni Mungu mmoja, sio Mungu mmoja. Mungu anayemwabudu Muislamu, Waislamu sio Mungu anayemwabudu Yesu Kristo. Waislamu wao wanafunga mchana, usiku wanakula. Sisi Wakristo kama ni kufunga, ufunge mchana na usiku. Anasema ulale katika magunia. Uache chai, ugali mchana, ulale na njaa na usiku mzima usile mpaka kesho yake asubuhi, kesho yake ndipo uanze kutafuta ufungue saa ngapi. Dhabihu za kulala katika magunia. Yoeli 1 mstari wa 13. Ndivyo sisi Wakristo tunavyofunga. Sio kwamba tunaacha kula mchana tule usiku, hapana. Sisi tunafunga kama ni kavu ni kavu halisi. Kavu siku moja, mbili, tatu. Mkristo akifunga sema nafunga siku tatu kavu, hali hanywi. Sasa hiyo tunasema hata ufungaji tuko tofauti, kwa sababu tuko na miungu tofauti. Mungu Yesu Kristo sio Mungu Allah. Hapana. Allah ni Mungu wa Waislamu. Full stop. Na Yesu Kristo ndio Mungu wa Kristo. Full stop. Wala hapa tusidanganyane. Alafu nataka nikwambie. Nataka niulize swali moja na tujibu kwa ujasiri kama tunaweza kujibu. Yesu, kama Yesu yuko mbinguni na Mtume Muhammad yuko mbinguni ile ile. Kwa sababu ninachozungumza kwamba kukiwa na mbingu tofauti na mbingu zitakuwa tofauti basi. Kwa sababu ninachokijua, mbingu ya Mtume Muhammad sio mbingu ya Yesu. Hawawezi kana tuita makafiri hapa na sisi tunawaita wapagani, alafu tukaenda mbingu moja. Ila mimi nikiwa nikabadilika nikiwa Muislamu nitakwenda kwa Waislamu, na Muislamu akabadilika kama Mkristo atakwenda kwa Wakristo. Lakini hakuna mbingu moja ya Waislamu na Wakristo, hakuna, mpaka pale tutakapokuwa tumekuwa njia. Sema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ni Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ninachokijua, dini zote duniani hatimaye wale ambao Yesu anawataka anawabadilisha. Alikuwa Muislamu anabadilika na kuwa Mkristo. Alikuwa Mbudha anabadilika na kuwa Mkristo. Alikuwa Mkristo wa jina anabadilika na kuwa Mkristo mlokole. Maana lazima uokoke kile kwamba Yesu ni Mungu na Mwokozi wangu, niende mbinguni. Kama hujakiri wewe ni Mkristo, ni Mkristo wa jina. Naeleza kwamba Waislamu na Wakristo ni miungu miwili tofauti. Moja, sisi Wakristo tunasema Mungu Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli. Wenzetu wanasema Yesu sio Mungu.
Sasa hiyo mtakwenda? Haiwezekani. Sasa sema Mungu wetu wa pekee wa kweli ni Yesu Kristo. Wasema Yesu sio Mungu. Sasa hiyo tutakwenda pamoja? No. Nasi tunakataa. Allah sio Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa Waislamu. Na Waislamu wanakokwenda Wakristo hatuendi. Wanaokwenda Waislamu, mimi Mkristo siendi. Na nakokwenda Mkristo, Muislamu haji. Siwezi tukaenda kukaa pamoja na anita kafiri, kafiri, kafiri. Na mimi nitamuita mpagani, mpagani, kwa sababu mbingu gani? No. Lazima tuwe mwili moja, roho moja, Bwana moja, Mungu moja. Unaona yako mambo saba. Mwili moja, roho moja, Mungu moja, Bwana moja, tumaini moja, imani moja. Sasa imani ya Waislamu ni imani ya Kristo? Sasa tuwe imani moja. Sasa imani ya Waislamu ndio imani ya Kristo? Imani tofauti. Kwa mbingu tofauti. Mbingu wanayokwenda Waislamu mimi siendi. Na nayokwenda mimi Waislamu hawaendi. Wakibadilika kaokoka sawa. Kama mimi nilivyobadilika nikaokoka. Sikuwa Muislamu. Nilikuwa Mkristo wa jina. Nikabadilika nikaokoka. Na Mkristo yote akibadili akaenda kwa Waislamu ataishia kwa mbingu ya Waislamu. Atakutana na Mtume Muhammad huko, kwa sababu Mtume Muhammad aliko, nina mashaka kama Yesu yuko kule, haiwezekani. Haya. Sasa tumeona hapa, tuendeleze somo letu kidogo. Narudia hapa kwamba tukizingatia Mathayo 6 mstari wa 33, tujue kwamba kuna ngazi saba za ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake. Kuna ngazi saba za ufalme wa Mungu. Kuna ngazi saba za ufalme wa Mungu. Ndio katika Yohana 14 mstari wa pili anasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kuna ngazi saba. Sasa katika kudhihirisha hii naomba Edson, hebu tusomee Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa pili. Kuna mbingu saba. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba. Mbingu ya kwanza ni ya roho wa maarifa. Mbingu ya pili ni ya roho uweza. Mbingu ya tatu ni ya roho ya Bwana. Mbingu ya nne ni ya roho hekima. Mbingu ya tano ni ya roho ufahamu. Mbingu ya sita ni ya roho ushauri. Na mbingu ya saba ni roho ya kumcha Bwana. Ndivyo zilivyopangana. Wapendwa, hii ni Roho Mtakatifu amenituma nishuhudie. Wewe utakwenda mbingu gani? Sasa utaona tofauti yenye mbingu. Wewe utakwenda hapa ndio utaenda kuona. Wewe uko mbingu gani? Si ajabu utakuta kwamba hujaingia hata mbingu ya kwanza. Hebu tusomee pale.
Na mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14.
Tusikize vizuri pale. Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili. Endelea.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Ndio.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Haleluya. Ainyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Wengine mko kimya. Ainyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu.
Sasa wewe utanyakuliwa mpaka mbingu ya kwanza. Mpaka mbingu ya ngapi? Kuna ya kwanza mpaka ya saba. Yeye nyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu ni ya Roho wa Bwana. Mbingu ya kwanza ni ya Roho wa maarifa. Mbingu ya pili ni ya Roho wa uweza. Narudia, mbingu ya tatu ni Roho ya Bwana, ni ya Roho wa Bwana. Mbingu ya nne ni ya Roho hekima, ya tano ni ya Roho ufahamu, ya sita ni ya Roho wa ushauri, na ya saba ni Roho ya kumcha Bwana. Mbingu hizo. Haya, sasa hebu tuangalie. Anasema hivi, ngazi ya mbingu ya kwanza kwa mfano. Ngazi ya mbingu ya kwanza ni ya ufalme wa Roho wa maarifa. Roho wa kwanza kabisa kuingia ndani ya Mkristo ni Roho maarifa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba basi sio kwamba wanajuhudi lakini pasipo maarifa. Wanajuhudi pasipo maarifa. Yaani kwanza uwe na maarifa ndipo uwe na juhudi. Yaani kwanza angalau uingie rohoni. Sasa anasema ufalme wa Roho maarifa ndio roho, ndio ufalme wa kwanza kabisa. Anasema hii ni mbingu yenye dhabihu au mfungo mmoja udumu hata milele wa kufunga siku moja tu kwa juma.
Unapofunga siku moja tu kwa juma, unakwenda unatoka duniani unaingia mbinguni, lakini mbingu ya kwanza, kiwango cha chini huko duniani. Funga siku moja tu kwa juma, umetoka duniani uko mbinguni. Unafunga kwa jina la Yesu. Sasa pale anasema kwamba unafunga na masharti mengine unayatimiza, uko mbingu ya kwanza. Sasa sikiliza, hebu soma pale Ibrania 10 mstari wa 12. Ukishaanza kufunga kwa dhabihu dumu, yani mfungo unaodumu kama siku moja kwa juma, kama ni Alhamisi ni Alhamisi, kila Alhamisi ni ufunge hiyo, tena kwa ahadi, kwa ahadi, yani kwa agano. Pale kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Lazima muagane na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu kufunga. Tumkusanyie wacha Mungu waliofanya agano na Mungu kwa kufunga. Zaburi 50 mstari wa 5. Yeyote ambaye hajawa na agano na Mungu kufunga, bado hajawa mcha Mungu. Ucha Mungu yani mtakatifu, bado hajawa mtakatifu. Tusomee pale Ibrania 10:12.
Lakini huyu,
alafu kabla hujamaliza, ndipo ukishaagana na Mungu tu kwa dhabihu, ndio unakaa mkono wa kuume na kwa kondoo. Kama huna agano na Mungu ni mkono wa kushoto mbuzi. Soma.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi,
Alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi, kutoa kwa ajili ya dhambi kitu gani?
Dhabihu moja idumuyo hata milele.
Kwa hiyo dhabihu kwa ajili ya dhambi, dhabihu moja idumuyo hata milele, yani mfungo mmoja unaodumu. Akishatoa mfungo wa kudumu, udumu hata milele.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ukitoa dhabihu idumuyo hata milele, ukianza kufunga, ukianza kumcha Mungu kwa agano la mfungo wajapo siku moja tu kwa juma, unakaa mkono wa kuume wa Mungu, lakini mbingu ya kwanza.
Amen. Amen.
Mkono wa kuume wa Mungu, mbingu ya kwanza. Funga siku moja kwa juma. Sasa anasema kwa dhabihu au mfungo huu wa siku moja kwa juma ndipo kwanza twajua neno juu ya kujikana, kujitenga na mwili. Ndio neno la Mungu la kwanza ni kujitenga na mwili. Ave twajua kuomba kwa uweza wa Roho wa maarifa, na vile twajua kusikia sauti ya Roho wa maarifa. Kwa hiyo hapa katika mfungo wa siku moja kwa juma tunatakaswa na Roho wa maarifa. Tunamjua na kumcha ipasavyo Roho wa maarifa tunapofunga mfungo.